Sasa rekodi nyingine inaenda kuingia hapa katika banda ya Chemba ya wafanyabiashara wanawake Tanzania TWCC. Rais mwenyewe wa Chemba nimemuona hapa na mkurugenzi na yupo hapa Bi Mwajuma, lakini na Bibi Messi Sila nao wakimkaribisha Mheshimiwa Rais hapa kwenye banda hii. Hawa ndio wanawezesha wanawake, vijana katika swala zima la biashara, ndio wakimkaribisha hapa. Huyo ni Bi Messi Sila, rais wa chemba hii TWCC, ikiwakusanya wanawake mbalimbali na vijana hapa nchini Tanzania kuwawezesha kufanya shughuli zao mbalimbali. Wanatoa elimu, kuwatafutia masoko na mambo mengine. Rais akitembelea hapa sasa, yapo maelezo akitolewa. Bila shaka inawezekana wamekumbuka kitu hapo, tabasamu likitolewa hapo. Ukiingia ile banda ndio nakwambia utakula, utaoga, utavaa, utakunywa na mambo mengineyo. Neno la jasiriamali. Hatari kabisa. Wanasema mitano tena kwa Dr. Mwinyi. Sawa, tunaingia sasa kwenye banda hili. Wapo ambao wanatoa huduma ya macho hapa, elimu, lakini bidhaa za asali ama huduma za nyuki nazo zipo, na mama naye hapa yupo, mafuta. Kuna mishumaa hapa ya mahaba. Mama huyu maarufu kabisa na mishumaa yake ya mahaba hapa, si mchezo. Kuna unga hapa na vinginevyo. Nilichopenda zaidi ni namna walivyofungasha packaging, wamepitiliza, yani wamevuka hatua, wako level ya juu kabisa, bidhaa safi na nyingi zikitengenezwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo mambo vizuri kabisa. Upande huu ni masuala ya kushona hapa, vitenge, batiki na mambo mengineyo, lakini wapo ambao wanashona wenyewe pale, wenyewe kwa wenyewe wanashona vile nauzi. Hili ni banda ambalo maalum wanatoka Kigoma, lakini wakina mama pale kwa ajili ya ushonaji pale wakieleza hapa. Ngoja tuweze kusikia.
Biashara.
Endelea, endelea,
Sisi tunaitwa Mama Jasiri, ni mabinti wadogo ambao tulijiunga katika mradi huu wa Mama Jasiri, ambao mradi huu ulikuwa na lengo la kuwakomboa mabinti ambao hawakuweza kuendelea na elimu, walikatiza ndoto zao kwa changamoto mbalimbali. Tukajifunza jinsi ya kutumia katani, kutumia mbao, lakini pia tunatumia na chuma. Katika ujuzi huu tumejifunza kushona urembo wa ndani, lakini pia kuna bidhaa za pochi na kuna vioo, kuna furnitures tunatengeneza na zile meza za kwa ajili ya kukalia. Pia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kutengeneza bidhaa hii unatengenezwa na mabinti wadogo kuanzia miaka 15 mpaka 23 ambao walishiriki katika mradi huu. Na sasa hivi tunapatikana Dar es Salaam, tupo karibia na hospitali ya Mwananyamala, tupo kwenye frame za halmashauri ya viwanda vidogo vidogo Mwananyamala pale.
Maelezo kutosha kabisa kwa mabinti hao.
Karibu. Karibu sana mheshimiwa, kama ambavyo unaona tuna program nyingi za kusaidia vijana, ni vijana wa kike kutoka mkoa wa Kigoma ambao tunawawezesha kujiajiri kama unavyoona, lakini huku ni product mbalimbali za wanawake. Yes. Kwa hiyo wote hawa wanazalisha wenyewe na mikono yao. Kwa hiyo banda hili ni local made products tu. Haturuhusu mjasiriamali kushowcase bidhaa zinazotoka nje ya Tanzania. Lakini nia yetu ni kuhakikisha tunatangaza hizi bidhaa zao na zipate masoko ya ndani na nje ya Tanzania. Yeah. Karibu sana mheshimiwa, hapa tungependa tukupatie zawadi kidogo. Karibu. Naomba wakati tuongee yale maneno.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, TWCC tunayo heshima kubwa na tunapenda kukupa zawadi hizi ambazo ni zawadi zimetengenezwa na mikono ya wajasiriamali. Tunao wanawake lakini pia tunao vijana. Kwa hiyo bidhaa hizi zimetengenezwa nao na tunakupa ili iwe ukumbusho, na ni vitu ambavyo vimetokana na bidhaa au malighafi ya Tanzania. Lakini tunakushukuru sana kwa promotion ya uchumi wa bluu. Utakuta kwamba vitu vingi humu vina mwani na masuala mazima ya uchumi wa bluu. Kwa kweli tunakushukuru sana, tunakushukuru umepita kwenye banda letu, ni heshima kubwa sana. Karibu, naomba sasa nikukabidhi.
Na TWCC nao wakitoa zawadi hapa kwa Mheshimiwa Rais, ikiwa wametengeneza wenyewe hapa wafanyabiashara wao ambao wameendelea kuwafundisha kila mwaka kuhakikisha wanatoa bidhaa bora kabisa hao.
Sasa na mwaka huu wakipata nafasi ya kutembelewa katika banda lao hili, nao wameendelea kutoa shukrani kwa ajili ya kutoa zawadi. Nimekwambia ukiingia hapa utapata bidhaa zote zile tena kwa bei rahisi kabisa hapa. Bidhaa za nyuki zipo hapa, mwani upo hapa na zinginezo nyingi, lakini hata furniture vile vile zipo hapa. Bado maelezo mengine yakiendelea kutolewa pale na Bi Mwajuma, mkurugenzi huyo na rais wa chemba hiyo, Bibi Messi Sila, na rais akionyesha kufurahishwa na bidhaa ambazo zinatengenezwa na wakina mama ama wanawake wenyewe. Picha hiyo kwa ajili ya kumbukumbu sasa hivi rais akisema, na yupo mfanyabiashara, machemba wafanya biashara, viongozi hao, na unaona wengi ni vijana, kuhakikisha kwamba wanaendelea kusapoti taifa hili katika sekta hiyo ya biashara na uchumi. Hiyo ni kumbukumbu nzuri kabisa. Rais akisema asante, shukrani sana, basi anaendelea na matembezi katika sehemu nyingine. Nje watu wamefurika, nje watu wamefurika vya kutosha kabisa kwa ajili ya kumlaki Rais Mwinyi.